Nitatafuta Mbusi akufundishe kuongea kama Mjamaika bwana.
Meditation time. Tumetoka meditation time. The higher you go, the higher you go, the higher you become.
Eh. Wagwan, wagwan, wagwan. Maneno ya mwisho kabla tuondoke.
Nimefurahi Gidi kurejea kazini, lakini ningesema tu hiyo mambo ya kuambia wanawake kwamba hatuna pesa, wakubali hatuna pesa. Saa ingine mwanaume akisema saa ingine nimelemewa, nimelemewa kweli. Wengine wasichukulie ni kama mzaha. Kwa hivyo it's about understanding each other in marriage in terms of money. Money issues huwa zinaleta shida sana. Wajua saa zingine sisi pia ukosa.
Okay. Haya basi, nimepiga picha hii zawadi ambayo umenipatia, nikaweka kwenye Facebook page yangu, na wengi wanakubaliana kwamba hii ni fire extinguisher. Wengi ambao wanazungumza hapa wanasema Gidi, hii ni fire extinguisher. Paul Preston amesema hivyo. Tena hata Kamau James anasema yenyewe Gidi umepewa fire extinguisher. Eno Jones pia anasema Gidi, hii ni fire extinguisher. Kwa Facebook wote wanasema yenyewe umenipatia fire extinguisher.
Hebu angalia bei yake.
Hebu tupige bei iko wapi?
Dollars ngapi hapo nyuma?
Acha niangalie. Hii umejipa hadi 200, $22.
$200. Hiyo ni extinguisher. Walisema 22.
Si imeandikwa 22 hapa.
Mbona nilipa 220?
22 ni pesa ngapi?
$22 ni 2200. Mbona nilipa $200?
Aya, kuna jamaa anataka kupiga picha, hebu nipatie tena ndio aone.
Hata Mr. Gidi. Kilimanjaro, here we come.
Unajua Ghost, mimi najua kusoma sana.
Yes.
Ama you are trying to send a message with this fire extinguisher. Ati Gidi punguza moto. Are you trying to send a message to your boss?
Mbona na sina maji yangu kama yako nimenunua for two of us.
Haya basi, msikilizaji, kwa heri ya kuonana, tukutane kesho Friday saa 12 hapa Radio Jambo. Bye bye.